Tunafikiria kuzungumzia swala zima la michezo Tanzania. Ni kweli kwamba Baraza la Michezo la Taifa BMT limejitahidi sana kwa kiasi kikubwa kwa miaka mingi sana kuweza kukuza michezo Tanzania na kuweza kuvishirikisha vyama vyote vya michezo ambavyo ni rasmi katika kuendeleza swala zima la michezo. Baraza la Michezo pia limekuwa mstari wa mbele kutengeneza kanuni ambazo zinafanya vyama viweze kujiona kwamba ni sehemu ya serikali katika kusaidia kuendeleza michezo Tanzania. Sasa kikubwa ambacho nataka kukizungumzia ni kwamba kwa muda mrefu vyama vingi vya michezo Tanzania vimekuwa vikiendeshwa na viongozi ambao kutokana na mfumo ambao umekuwepo wanakuwa wanatembea na ofisi kwa sababu uwezo ni mdogo. Mimi mwenyewe nilikuwa kiongozi wa chama cha mpira wa wavu wa mkoa wa Dodoma Doreva, na baadaye kuwa kiongozi wa TAVA. Uzoefu unanionyesha kwamba mara nyingi ofisi yangu ilikuwa kwenye mfuko wangu au ilikuwa nyumbani kwangu, na pale ambapo ninatofautiana na viongozi wenzangu kwa sababu yoyote ile, basi kila mmoja anabaki na zile kumbukumbu au nyaraka ambazo tulikuwa tunafanyia kazi. Sasa kiutendaji nafikiri hili ni kosa kwa sababu tunatakiwa tuwe na ofisi. Sasa mimi ushauri wangu ni nini? Nafikiri kwamba labda ingekuwa vizuri sana kwa serikali kuweza kutenga ofisi moja ambayo itakuwa ni ofisi ya wazi. Vyama vyote vya michezo ambavyo vimeshirikishwa au vimejishirikisha na Baraza la Michezo la Taifa BMT vinapewa ofisi pale. Jengo linakuwa ni moja, ofisi inakuwa ni moja, mnakaa katika utaratibu wa uwazi ambapo unajulikana zaidi kama open plan. Kwa maana hiyo ni kwamba kiutendaji hamna siri na uhitaji siri sasa hivi katika kufanya kazi zako za michezo. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na meza yake. Watu wa basketball wanakuwa na meza yao, watu wa handball wanakuwa na meza yao, watu wa netball wanakuwa na meza yao, watu wa table tennis, chama mpira nani, kuogelea, michezo yote ambayo iko chini ya Baraza la Michezo, ukiacha football au riadha ambao kwa kiasi kikubwa wanaweza wakajitegemea na wakaendesha mambo yao nje ya utaratibu huu kwa sababu wana uwezo. Basi unawapatia watu labda line moja ya simu, unawapatia msaada wa kompyuta, wanakuwa pamoja. Kwa hiyo hata mtendaji au afisa tawala wa vyama vyote anakuwa ni mmoja, kwa hiyo anaratibu shughuli zao za kila siku. Kama katibu anakuja kufanya kazi siku mbili kwa wiki, angalau unajua wapi utampata, mawasiliano yote yanapitia hapo, barua zinafikia hapo. Kwa hiyo nafikiri kwa kufanya hivi itasaidia kidogo kiutendaji, kwa sababu hakutakuwa kuna sababu ya msingi ya mtu kuchukua mafaili kwenda nayo nyumbani kwa sababu labda ofisi au nini, ukienda kwenye kikao unarudi. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba serikali itakuwa imesaidia kutengeneza mazingira mazuri hawa watendaji wa michezo kufanya maamuzi yao, kufanya vikao na wapatia ukumbi hapo hapo. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa katika roof moja ama chini ya paa moja. Kwa hiyo mimi nafikiri labda inaweza ikawa ni jambo zuri zaidi. Kwa mfano tunaona sasa hivi chama cha kuogelea kimeshindwa kupeleka waogeleaji kwenye michezo huko ya Afrika, Maputo, Msumbiji, na sababu ambazo wanazitoa kwamba labda serikali imeona kana kwamba wao hawastahili labda kutokana na viwango ni, lakini upande mwingine nafikiri labda serikali iko sawa kwa sababu maandalizi sio mazuri. Ni mchezo ambao kwa kweli unaweza kusema kwamba ni wa kiufundi zaidi kutokana na mazingira yetu, kwa sababu nchi nzima ya Tanzania haina bwawa la kuogelea la viwango vinavyotakiwa na shirikisho linalosimamia mchezo wa kuogelea, kwa maana ya bwawa la mita 50 kwa 25. Mabwawa yetu yote yako chini ya kiwango. Sasa unategemea nini mtu afanye mazoezi kwenye bwawa ambalo sio la kiwango cha kimataifa, alafu aende akashindana katika bwawa lenye kiwango cha kimataifa aweze kufanya vizuri? Kwa hiyo kwa upande mwingine unaweza kuona kwamba serikali iko sawa kwamba labda kupunguza gharama, ngoja tuzuie huu mchezo wasiende kushindana kwa sababu hawajajiandaa vizuri, na hili unaweza ukalielewa. Sasa mimi nafikiri kwamba ifike mahala tuamini watendaji wetu na tuone kana kwamba wanachoamua wanaamua kwa maslahi ya taifa, lakini kama kutakuwa kuna lolote ambalo labda si sawa sawa, basi tunaweza tukaangalia itakuwa namna gani. Kingine ni serikali, nafikiri ingekuwa ni vizuri zaidi serikali kujishirikisha na maandalizi ya timu badala ya kuhakikisha kwamba timu zinashiriki kwenye mashindano. Kwa maana ya kwamba kama serikali itatumia nguvu nyingi sana na uwezo ulionao kuhakikisha kwamba timu zinajiandaa, mimi nafikiri hapa lina maana. Hata tukienda huko tukishindwa, basi yale mazingira ya kujiandaa yakiwa ni mazuri yatakuwa ni endelevu. Kwa hiyo kipindi kijacho hatutakuwa na wakati mbaya sana kimaandalizi kama ambavyo itakuwa wakati huu ambao tunaenda kushiriki bila maandalizi.
Kwa mimi nafikiri labda mkazo zaidi uwekewe kwenye mazoezi ya muda mrefu, kambi ya muda mrefu na mashindano ya ndani, kwa sababu bila mashindano hakuna kitu ambacho kitafanyika. Zamani kulikuwa kuna mashindano mengi mengi ambayo yalikuwa yanapelekea wachezaji kujengeka kabla ya mashindano. Tulikuwa tuna kwa mfano ukija kwenye volleyball, kulikuwa kuna mashindano ambayo kwenye kalenda ya taifa na ambayo ilikuwa imepitishwa na Baraza la Michezo. Kulikuwa kuna mashindano kama Masumin Cup, KLM, Nyerere Cup, Bonite, Muungano. Haya mashindano yote yalikuwa yanalenga kumwandaa mwanamichezo na kuwafanya walimu waweze kuwaona wanamichezo kwa muda mrefu. Lakini sasa hivi ukiangalia kalenda ya vyama vya michezo haswa hii ya ndani, hamna mashindano na huwezi kuwalaumu watendaji. Unasema tu kwamba wanajitahidi, lakini mkazo umewekwa kwenye football. Football wana mashindano mengi, wana udhamini mkubwa, wana pesa nyingi ambazo unategemea kwamba basi hizo pesa ziweze kutoa matunda ya wachezaji kuweza kufanya vizuri na hatimaye nchi kuweza kushiriki vizuri katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba labda ufike tu wakati kwamba baadhi ya maamuzi yalenge kwenye kuandaa zaidi kuliko kushiriki, kwa sababu tukifanya hivyo tutajenga msingi mzuri sana wa siku zijazo. Haya, asante. Awamu ya kwanza.